Karibu sana e bwana, karibu sana katika mwendelezo wa habari zetu za kimataifa, na moja kwa moja tutazame hiki kinachoendelea Urusi na Ukraine. Mimi naitwa Ngangambe na hii ni Matukio Online TV, subscribe channel yetu. Urusi na Ukraine zashambuliana kwa makombora na drone. Katibu mkuu wa UN Guterres azungumzia wasiwasi wa kupelekwa mabomu ya kutega ardhini katika vita vya Ukraine katika kiwingu cha kutanuka vita hiyo. Ni hivi, Urusi imefanya mashambulio kadhaa katika maeneo mbalimbali ya Ukraine ikiwa ni pamoja na Kharkiv ambapo watu wasiopungua 10 wamejeruhiwa leo asubuhi. Gavana wa jimbo hilo Oleh Syniehubov amesema moto mkubwa ulisababishwa na shambulio hilo katika mitaa katikati ya mji na kuharibu majengo ya raia pamoja na magari. Vikosi vya Urusi vimeshambulia pia miundombinu ya nishati katika eneo la kusini mwa Ukraine la Mykolaiv pamoja na miundombinu ya viwanda katika jimbo la kusini mashariki la Zaporizhzhia usiku wa kuamkia leo. Mifumo ya ulinzi ya Ukraine ilifanikiwa kuziangusha drone mbili kwenye eneo hilo huku ikiripotiwa kwamba hakuna wahanga wa shambulio hilo, japo imeelezwa kwamba makumi ya drone za Urusi zilishambulia Zaporizhzhia. Mfumo wa ulinzi pia ulizuia shambulio la drone katika mji mkuu wa Kiev na maeneo mengine yanayozunguka eneo hilo usiku wa kuamkia leo. Rais Zelensky Jumapili alisema Urusi imetumia kiasi cha drone 460 na zaidi ya makombora 20 kuishambulia Ukraine katika kipindi cha wiki moja iliyopita, huku ripoti zikisema kwamba Ukraine imefyatua makombora 7 na drone kuelekea Urusi, lakini alidunguliwa usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kursk upande wa Urusi. Wachambuzi wameyaita mashambulio hayo ya Ukraine kuwa makubwa kabisa katika ardhi ya Urusi yakitumika makombora ya mataifa ya kigeni. Huku wizara ya ulinzi ya Urusi asubuhi ya Jumatatu ya leo imesema kwamba jumla drone 23 za Ukraine zilidunguliwa katika anga ya Urusi, lakini taarifa ya wizara hiyo haikutaja chochote kuhusu mashambulizi ya makombora kutoka Ukraine. Wakati huo huo, ripoti zinasema kwamba jeshi la Urusi limemkamata raia mmoja wa Uingereza aliyekuwa vitani bega kwa bega akivisaidia vikosi vya Ukraine katika jimbo la Kursk linalonyakuliwa kwa muda na Urusi. Shirika la habari la TASS limesema mpiganaji huyo ametambuliwa kwa jina la James Scott Anderson na imeripotiwa kwamba Anderson alikuwa mkufunzi wa vikosi vya Ukraine na alipelekwa katika jimbo la Kursk kinyume na ridhaa yake.